Kajiamulia mwenyewe maisha yake, mwache arizike na maisha yake mwenyewe gisi anavyotaka.
Unanipenda?
Nakupenda.
Basi hebu jaribu kuniamini nilichokwambia.
Unawezaje kuvumilia ndoa kama na ile vile?
Kaka, ndoa ni safari ndefu.
Sio chungu ulikuwa namwachia nani bodyguard yako akuoshe.
Laiti wamama wako ungekuwa kama wewe, sisi vijana tungetamani kuoa.
Mimi shemu, umwazibia mtoto nini? Ashakuomba msamaha shemu.
Wewe ndio unaendekeza ukosefu wa adabu kwa mtoto wako, si eti eh?
Kuishi kwako wewe na mke wako sio kosa, japokuwa watu wengi wanaelewesha kuwa ni hali ya kukosea wazazi heshima.
Ukijiona mjanja, basi ujue unaoshirikiana nao sio werevu.
Baby, leo imekuwa siku njema na yenye bahati kabisa. Halo baby.
Halo vipi?
Nimefurahi sana kusikia sauti yako mpenzi wangu. Na nataka nikuone.
Uniona tu. Wewe ndio hujataka.
Mimi nipo hapa karibu na kwenu, kama vipi njoo basi.
Haya poa, nakuja sasa hivi mpenzi wangu.
Haya, wae. Nakungoja.
Macho yalikona na moyo ukakuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urisi mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu mtu upewa na Bwana. Ya nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe. I'm so happy.
Baby, mambo?
Poa, mbona umekaa hivyo bibi wangu?
Mama mdogo ndo alikuwa ananiletea visababu vyake visivyokuwa na msingi.
Kweli. Twende basi.
Haya.
Wewe mdomo kanong'ona na wewe ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urithi mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu mtu upewa na Bwana. Ya nivumilie kwa shida changamoto tunazopitia, mwanadamu mie unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa wewe. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe. I'm so happy kuwa na wewe. I'm so happy kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
Kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
kuwa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
Kuolewa na wewe.
I'm so happy, I'm so happy
kuwa na wewe.
Hivi mama, mamake mkwe ya Darius ikoje? Mpaka ile chuki ambayo anayo ametoka kwa Darius ameshadi kwangu mimi.
Mwanangu, sio kila chuki ina sababu ya msingi maalum. Kuna mtu atakuchukia kwa wema wako.
Hapana mama, shida ni mlundiko. Watu kukaa sehemu moja ndio maana wanazoeana. Nashinda kumuelewa Darius. Anaoficha ubaya wa mamake mkwe ambao uko bayana.
Mwanangu, kila mtu kisha mzoea tabia yake, unamwacha jinsi anavyoendelea na tabia yake, na yeye kajichagulia kwa wewe ujumbe wake, achana naye.
Sawa mama, nimekusikia. Nimekusikia. Lakini inabidi tufanye maamuzi. Inabidi tufanye maamuzi tu moja.
Mimi niko sawa, yaani tuko vizuri, tunaongea vizuri kabisa na mamangu. Mume wangu, sielewa tabia hapa nyumbani. Nitakuvumilia kwa hali yote ile. Nakupenda sana mume wangu, usiwe na hasira sana.
Asante kwa hilo.
Mgeni acha nguo chafu nikafue.
Nguo chafu. Hizi hapa.
Ndugu zangu na mamangu mmewazoea, chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia. I'm so happy, I'm so happy kukuoa we. I'm so happy, I'm so happy kuwa na wewe.
I'm so happy kuolewa na wewe. I'm so happy kuwa na wewe. I'm so happy kuolewa na wewe.
I'm so happy.
Mimi shemu, unamwambia mtoto nini ashakuomba msamaha shemu.
Wewe ndio unaendekeza ukosefu wa adabu kwa mtoto wako, si eti eh?
Kuwa na wewe.
Mimi na uwezo wa kununua hapa kote, huo uwezo ninao. Sasa mama, washikwa picha. Mama
Muba.
Sio ugomvi, hatupigani. Hapa tunakunywa kunywa mpaka basi.
Hakuna namna kupigana.
Hakuna kupigana. Mama, lete pombe, lete pombe. Mama, mama. Pima pombe lete.
Lete, lete.
Pima pombe.
Lete hapo. Hapo zamani mababu zetu walikunywa pombe wakalewa. Saula.
Ongea.
Chukua nyingine pegi hapo.
Kama unaona chelewa hiyo kama tunawaisha, tunajua tena. Maisha ni kisasi. Maisha ni kisasi. Wewe utakuwa huyo mwanaume asili yake ni kunywa pombe. Kwa sababu
Nakwambia hivi dogi cha pombe.
Pombe ndio kitu cha kwanza kwa.
Pombe is everything.
Is everything for life. For my Life, for my life.
My life.
For my life. Pombe everything for my life. Pombe ni kila kitu kwa maisha yangu.
Kila kitu.
Ndio kama
Sawa, na tukipelekwa sasa leo. Hii inaitwa karibu. Karibu chumbani, sebuleni, karibu. Kayanza Burundi.
Sasa
Eh bana. Sasa pombe fegi sasa iko wapi?
Tutagiza Kasulu. Tutagiza za Kasulu zinaelewesha sana. Zinaelewesha sana.
Kali sana.
Sana.
Yaani hapa.
Mhudumu,
Waiter, Ongeza glasi.
mhudumu.
Ongeza glasi. Ongeza glasi.
Imeniuzi sana mama, mimi sijapenda.
Haiwezekani Shem Madani anitolee maneno machafu kiasi kile.
Mama Dani, umetoa wapi ujasiri kama huo kabisa?
Mama, mimi sikumtusi shemeji, ila shemeji ananiongopea. Leo nimemwambia kuwa hakustahili kumwadhibu mtoto kama mtu mkubwa. Shemeji ni mkosa adabu tu.
He? Akuheshimu wewe kama nani hapa?
Mama, unakosea kuongea. Yeye ni mdogo wake mume wangu na mimi ni kama kaka yake.
Kaka kwa nani? Eh? Afu, yani nyie tunaishi na nyie kwa basi tu. Na huyo mtoto wenu mnayemfunza kutokutuheshimu, ipo siku nitawakusanya na kuwapeleka mbali wote.
Mama, unasikia jinsi anavyoongea Shem? Na umekaa tu kimya tu. Wewe kama mkubwa wa familia unaamua nini sasa hapa?
Hebu niondokee huko.
Mama mkwe, mtunze mwelekazi wako, usimnyanyase, umlee kama mwana wako.
Habari za habari za.
Vizuri.
Nataka mfanye mke wangu.
He? Una mke hapa? Mke.
Mama, sikia nikwambie. Kinachohusiana na mke wangu anatakiwa uniambie mimi. Sio kumwambia mke wangu. Unakuwa nikosa heshima.
Hey, nitolee kelele zako hapo bwana.
Nikutoe kelele. Kwanza, weleke. Sikia nikwambie. Iwe mwanzo tena mama anamkanya mwanao mbele yako. Ili ujue leo na hasira michafuko. Iwe mwanzo na mwisho nisikuone umefanya kitendo kama kile ulichokifanya jana. Takorofishana. Nadhani nimeeleweka. Wapuzi.
Mama, sidharau hizi lakini mama. Haki ya Mungu mimi naoa. Sina.
Mama je, jiandae kesho mapema sana. Tunahama.
Kwa nini mume wangu?
Nishasema tunahama, sitaki vya kwa nini vya maswali mengi.
Mume wangu, kwa nini umekuja mitungi kiasi hicho? Na nishakwambia hali za ulevi. Usitumie pombe kama starehe.
Acha nielewe tuone kuna jema gani. Acha nielewe.
Mume wangu, kulewa sio kupunguza mawazo, ila ni kujiongezea hali ya mawazo. Tunachotakiwa kufanya, tukae chini tutafute suluhisho.
Hakuna kutafuta suluhisho unaona wewe. Funga mizigo kesho tunahama. Fuso wewe maliza niache upumzike.
Mume wangu, mimi sijakubaliana na wewe. Unajua mama anayemtegemea ni wewe. Tukitoka sasa hapa, tutamwacha mama kwenye hali gani?
Nimeshakwambia suluhisho unalochukua mimi ni kuhama tu hapa. Kwa hiyo wewe kesho funga virago tunahama.
Mimi sijakubaliana na maamuzi yako kutoka hapa.
Sawa, mimi sijakataa. Shida nahofia afya yako mke wangu. Basi hicho.
Hapana mume wangu, usihofie sana afya yangu. Nishazoea. Najua zote ni changamoto za ndoa. Utazivumilia tu kwa hali yote ile. Naomba ulale mume wangu. Pumzika kwanza.
Kuchagua wewe, mdomo kanong'ona na wewe, ukajibu na kupenda pia. Nyumba na mali urithi, mtu upewa na wazazi wake, bali mke mwema ndugu zangu, mtu upewa na Bwana. Yeah. Nivumilie kwa shida, changamoto tunazopitia, mwanadamu mie, unisamehe nikikukosea, ndugu zangu na mamangu mmewazoea. Chunga kipenzi, ziba masikio, milima na mabonde tunayopitia. Oh, mke wangu vumilia,